Nakīnga nūneka ūng'wana līmi aha.
Alitoka mchana akamwacha mtoto nyumbani. Alienda kumwagilia bustani mchana muda wa saa 12. Akarudi nyumbani akakuta mtoto hayupo. Akawauliza watoto wenzie, mtoto mwingine yuko wapi? Wakasema wenzie walikuwa wameenda kuchanja kuni, yupo karibu tu. Baadaye watoto wengine wawili wakarudi, wakaja wanakimbia, wanasema wamemwacha mtoto anagombana na lifisi. Akakimbia mama yake akaenda kukuta mtoto ameshachukuliwa, ameacha tu alama ya damu.
Kuua fisi kama walikuwa kama fisi 37 kwa mara ya kwanza, ilikuwa kama 2012 tulifanikisha kuua fisi 37, lakini kwa kipindi hichi ndio tena tunajipanga sasa kumsaka fisi anayeitwa fisi mpaka tuhakikishe kwamba tumeshamuua, kwa sababu ndio anayesababisha kero kama hizi. Kwa ujumla hili ni tukio la nne, watoto wanakamatwa na kuliwa na fisi. Kwa ujumla inatisha, na sisi tumekubali kupambana na huyu mdudu, huyu mnyama anayeitwa fisi huyu, tuhakikishe kwamba mpaka tumeshamuua.